Mzee Kipepeo, unazungumziaje ziaka hizi kutoka kwa wanachama washabiki wa Simba pamoja na msemaji wao Ahmed Ally?
Asante sana. Kutokana na dhihaka kama ulivyosema, wanazungumza, wanafurahi, wanaona kwamba Yanga tumepatiwa sana. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe kama utakuwa mbabe halafu ukampiga mnyonge, ukishampiga halafu wewe akatokea mtu ambaye anaweza kushindana na wewe, mkapigana kama hivyo, aidha mkatoka draw au namna nyingine, lazima wao watengeneze furaha, kwa sababu anajua kwamba wewe kila siku yule unamtandika. Kwa hiyo uwezo wa kukupiga wewe hana, furaha yake anategemea apate kwa watu wengine. Kwa hiyo kwangu mimi hayo ni upuuzi, nachukua upuuzi tu, wala hayaniumizi na wala sitojali kitu. Ahmed Ally umemtaja. Ahmed Ally yeye kazi yake kusema, na asiposema hawezi kupata mshahara. Kwa hiyo kusema kwake kuna wafanya wapenzi, mashabiki na wanachama wa Simba wafurahi, na katika kufurahi kwao wao ndio kunakowapelekea yeye apate mshahara. Kwa hiyo kudhihaki kwake tena anawadhihaki. Kwanza mimi nauliza, anawadhihaki Yanga kwa lipi? Kwa sababu hakuna ambalo wao waliotufanyia. Kama wangekuwa wametufanyia jambo kama vile kutufunga, kweli hawa watu wanayo haki ya kusema hayo wanayoyasema.
Wanajiita wa kimataifa na nyinyi mmebaki kuwa mnaitwa wa mchangani. Mnaibebaje taswira hii kuitwa wa mchangani?
Wa kimataifa tunakubali wao wa kimataifa kwa sababu wanaendelea kucheza mpira wa kimataifa. Sisi hatuwezi kuwa wa mchangani eti kwa sababu tumetoka katika mashindano. Sisi hatukutoka kwa kufungwa, tumetoka kwa sheria, kanuni na utaratibu wa mpira jinsi unavyokwenda. Sasa sheria ndiyo iliyotutoa sisi. Laiti kama ingekuwa draw inaendelea. Nataka nikukumbushe labda kama umesahau, sisi mpaka tunacheza na Mazembe tumekwenda kwao hatuna pointi hata moja, hata moja hatuna. Lakini kule tulitoa draw. Sheria na kanuni ya mpira bado ilikuwa inatuweka kwenye mashindano. Tulifikia hatua walipokuja hapa tukawafunga. Unaona, tulipowafunga tukaanza kupata pointi 3, tukaenda zetu kucheza na Al Hilal kule kwao, tukawapiga goli moja, tukapata pointi, tukawa na pointi 6. Unaona eh? Kwa sababu kanuni ilikuwa bado inatupeleka katika mashindano. Na hata hivyo tumekuja kutoka hapa draw, tumetoka na pointi ngapi? 7, sijui kama sikosei.
Sahihi, pointi 7.
Pointi 7. Kwa sababu nini? Ilikuwa kanuni draw, bado tunaendelea na mashindano. Tunashinda, tunapata pointi mpaka tumefikia pointi 7. Lakini sisi iliyotutoa ni kanuni na sheria. Ikifikia kiwango hiki ukidraw unatoka. Sisi hatujafungwa, hatujatoka kwa aibu. Tumetoka kiume, tumepata tena, tumetoka tumepata pointi 1 inatulinda. Kwa maana hiyo sheria ndiyo iliyotutoa.
Lakini wananchi wamekuwa wanyonge, wamekuwa wakikimbia mtaani, wanajificha, jezi za Yanga hazionekani. Hata wewe leo hii unaona jezi ya Argentina, maana yake unaikimbia jezi ya Yanga. Ni
Tumefungwa na sisi tumefunga, lakini hatukutolewa wakati ule. Kwa
nyinyi mmemfunga nani?
tumemfunga sisi, umemsahau Mazembe, tumemfunga goli 3.
Mazembe inayojitafuta kwa kuwa na wachezaji Mayoso,
Mayoso, ukisema hivyo unakusudia nini?
vijana wadogo wanaoandaliwa kwa ajili ya msimu ujao,
Ilikuwaje wakaingia katika mashindano makubwa ya kimataifa na wao wanajulikana wadogo?
wanaandaa timu yao.
Kama wanaandaa wao, sasa sisi hatujui. Sisi tumeiona timu na tumeigonga, ndio tunachojua sisi. Na Al Hilal tumewagonga. Sisi hatujui kama wao walikuwa wadogo au wakubwa. Sisi tumeona kwamba ni timu na maadui zetu wako mbele, hatuna vinginevyo.
Hata Simba nao wanasema wanaandaa timu, ndio maana mmewafunga, wanaandaa timu ya msimu ujao.
Sasa tungojee huo msimu ujao watafanya nini. Sasa kama hivyo ndivyo hili la sasa hivi, basi waliache, wasiseme maneno mengi. Unajua, usimtukane mamba wakati uko mtoni, unaweza akakurukia. Wewe unavuka tena unamtukana mamba. Wewe unasema wamefanyaje sijui nini uko mtoni.
Na wewe ukifungwa utakuja kusema nini?
Wanatamba na kuvimba kwa sababu wao wanapanda bado ndege na nyinyi mtakuwa mnasafiri sasa na SGR kwenda mikoani.
Sisi hatuna ushamba wa ndege. Simba kabla hajapanda ndege, Yanga walikuwa wazoefu wa ndege. Kwa hiyo wao waliokuwa washamba wa ndege wache wapande, sisi tutakwenda na treni. Tena ile treni ni mpya ile, dakika 5 tu umeshakuwa mkoani, hatuna tatizo hilo.
Unamaanisha kwamba mtapanda treni kwenda mikoani na Simba wapande ndege kwenda nchi za ng'ambo kucheza michuano ya kimataifa.
Si wanacheza sasa, sisi tutawakataza? Wao wanacheza, wacha waende. Hatuna nafasi, hatuna uwezo wa kuambia Simba msiende huko nje. Sisi watu wache hapa hapa. Sasa wao waende nje, sisi tunawangoja hapa nyumbani. Watakaporudi watakuja kukiona cha mtema kuni hapo nyumbani. Wao
Wanasema wanakuja na ndoo kwa mara ya kwanza wao.
ndo watawapa nani?
Shirikisho barani Afrika.
Asubutu mimi nitajamba cheche siku hiyo.
Wasamalia Media inahifadhi kauli yako mzee Kipepeo.
Ndo na mimi naahidi na wewe ukae standby, wakirudi na ndoo hapa Simba basi ndio uangalie wakati ninajamba zitatoka cheche.
Teknolojia inaishi Kipepeo, teknolojia inaishi.
Iishi tu, uwezo huo ninajua hawana na kesho kutwa tu tutakuwa pamoja hapa, kamba moja, miguu sawa.
Sisi tunahifadhi katika library yetu maneno yako, lakini Simba wameahidi warudi na ndoo msimu huu.
Mimi nakwambia hivi, isiwe ndoo, nusu fainali tu njoo uniulize mimi wakifika huko. Wakifika nusu fainali tu Simba, njoo niulize mbona wamefika na wewe ulisema hawafiki. Mimi nasema hata nusu fainali hawaigusi.
Director ya Mandela Acho Nchimwaga anayatunza maneno yako katika library ya Wasamalia Media Online. Uko tayari?
Tena mimi nasema kwamba aweke mahala pazuri isije ikawa expired bure ikaharibika.
Kauli yako hiyo kwamba Simba wakifika nusu finali,
Kauli yangu hii aje aniulize mimi mbona wamefika, mzee ulisema hawafiki. Mimi nina uhakika kwamba hawawezi kufika, uwezo huu hawana. Na wewe mwenyewe umesema hapa kwamba wale uwezo kweli hawana, wanatengeneza timu. Timu nayo inatengenezwa. Timu haitengenezwi. Timu unasajili wachezaji, timu wanafundishwa wachezaji na kocha, timu inacheza. Wakati timu inacheza kocha yupo. Sasa matokeo ya mchezo ndio yatakuja pale kutokana na wazungu wanasema game of chance. Wakipata nafasi watakugonga, ukipata nafasi utawagonga, lakini sio kutengeneza. Utengeneze ule mkate wa Bumunda.
unamaanisha nini mzee Kipepeo?
Wao itakuwa sasa mkate wa Bumunda ndio unaotengenezwa, lakini sio timu. Timu Yanga Afrika, na sisi tutakwenda na tutawachapa. Alafu tuna hamu nao, tuna hasira nao, tuna uzoefu nao, lakini wale sisi wale wetu wenyewe. Kuku, unajua nataka nikupe mfano mmoja. Kuku wa kwako wewe mwenyewe, ya nini kumtengenezea manati wakati unajua jioni atarudi, ataingia kwenye zizi, utanyosha mkono, unamkamata, unamchinja,
Yawezekana akaenda kwa jirani.
aende kwa jirani. Kuku akishazoea zizi lake hawezi kutoka. Sasa wewe unamtengenezea manati, ukimgonga kichwani akifa atakuwa kibutu aliki.
Kaida ya jogoo huwa arudi kwenye banda ambalo halina majike. Yawezekana hajarudi kwa sababu halina majike.
Na huwezi ukafuga jogoo akakosa jike, utafugaje? Unataka nini? Na wewe unataka mazao. Mazao utayapataje wakati jogoo hayupo, majike hawapo? Na majike ndio wanaozaa. Jogoo kazi yake kupandisha tuna.
Kwa hiyo unamaanisha Yanga unaipenda, Yanga unayo na Yanga unatamba nayo.
Yanga nilikuwa nayo naipenda, Yanga ninayo naipenda, Yanga nitakuwa nayo naipenda. Halafu mimi nashangaa eti kuna watu wengine wanafikiaga hatua ya kubadilisha imani kutoka katika imani ya kile ulichokipenda. Ule ni udhaifu wa imani, ule ni udhaifu wa imani. Imani iliyokuwa thabiti, huwezi ukatoka katika timu unayoipenda eti kwa sababu sasa watu kama hawa hata mke wanaweza wakaacha.
Unamaanisha Haji Manara hana imani?
Haji Manara anayo sana imani, kule alikwenda kujoki.
Kauli yako unasema kuwa ama timu kutokuwa na imani na Haji Manara ametoka Simba kwenda Yanga, je, naye pia hana imani?
Wakati Haji Manara yuko Simba, ujue anafanya kazi kule. Haji Manara hakuwa mchezaji, hakuwa mpenzi, alikuwa mtendakazi, analipwa mshahara. Haji Manara yupo kule kikazi, moyo wake upo Yanga Afrika. Na alipoona kwamba sasa inatosha kwa kuwa kazi na kikomo, karudi nyumbani. Si umemwona yule? Hakubadilisha yule, karudi nyumbani. Unaweza ukatoka hapa ukaenda Mbeya, Ikawa Mbeya sio kwenu, lakini umekwenda kikazi, utafanya kazi. Ukisha staafu au kuacha kazi, lazima utarudi nyumbani kwenu Morogoro, Tabora au Rufiji, ndio kwenu. Sasa unarudi. Haji Manara karudi nyumbani. Haji Manara hakuja kufanya kazi Yanga, karudi nyumbani. Au wewe